Ijumaa asubuhi, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei aliandamana na katibu katika Wizara ya Uchumi wa Bahari na Maswala ya Uvuvi Betsy Njagi walifika katika makao makuu ya taasisi ya shughuli za baharini na uvuvi KMFRI katika sehemu ya Mkomani, eneo bunge la Nyali, ambako alikamilisha ziara yake ya siku 3 katika eneo la Pwani. Usimamizi wa taasisi wa KMFRI ulielezea hatua zake muhimu na kutoa wito wa ufadhili zaidi ili kuimarisha huduma zake pamoja na kuboreshwa kwa mishahara ya wafanyikazi.
Tutaweza kuwapatia the support that you require. I know there are few challenges, matters human resource na funding na resources to make this institution grow to greater heights. And count on my support.
Koskei kisha aliandamana na katibu katika Wizara ya Maswala ya Uchukuzi wa Baharini na Meli Shadrack Mwadime wakaelekea katika shule ya mafunzo ya ubaharia ambako wafanyikazi walilalamikia kuhusu shughuli mbalimbali zilizokwama katika sekta hiyo.
We are at an advanced stage in establishing the cabotage law. The cabotage law will ensure that we have business for Kenya National Shipping Line.
Koskei alisisitiza kujitolea kwa serikali kuimarisha uwekezaji katika sekta ya uchumi wa bahari, akiahidi kuongeza ufadhili na kushughulikia masuala ya wafanyikazi katika sekta hiyo.
SRC, as you are aware, has been handling the review. They are in the third cycle, they are reviewing, there's a conversation, and the outcome will come out and we shall know how it will handle. However, we need all of us to be cognizant with the fact that we are hard times. The economy is not doing very well, but all the same, we shall reach an equilibrium on what to do.
Watumishi wa umma wanaojihusisha katika ufisadi pia walionywa.
If you happen to get involved in corruption, you'll be on your own, and the law will take its own course. And I'm happy that or the ministries or the state departments that have gone through from the last 3 days are doing a wonderful job, and we are seeing that we are on the right track.
Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.